Navykenzo are making big moves. Hii ni moja kati ya combination ya wanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania na ni couple bora ambayo imeweza kudumu kwa muda mrefu sana. Hapa nawazungumzia Aika na Nahreel. Hello my good people, welcome to my corner with Kathed. Lakini kama ndio kwanza unajiunga na channel hii, please welcome. Sasa Navykenzo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye upande wa muziki toka wameweza kujiingiza kwenye industry ya muziki hapa nchini Tanzania, lakini kwa muda mrefu wameweza kukaa kimya na watu wameweza kujiuliza ni nini hasa kinaendelea kwenye maisha yao, lakini wenyewe wameweza kuinvest muda wao kwa muda mrefu kwenye upande wa basketball. Yes, na wote tunafahamu kwamba wana timu yao ya wanawake wanaocheza basket ambayo inaitwa The Real Basketball Dream. Yes, hii ni timu ambayo ina wanawake tu ambao wanacheza mchezo wa basketball kwa hapa nchini Tanzania. Yes, na hii imekuwa ni habari njema kwa upande wa timu yao hii ya mpira wa basketball ya Real Basketball Dream. Kwa jezi zao wameweza kuintroduce jezi zao na zimeweza kupata partnership na Turkish Airlines, ni moja kati ya shirika la ndege linalopatikana nchini Uturuki. Yes, na kwenye upande wa jezi zao itaweza kupatikana logo hii ya Turkish Airlines, ni moja kati ya masponsa ama watu ambao watakuwa wanafanya nao kazi kama Real Basketball Dream Team. Yes, na hii inaonyesha kwa asilimia kubwa sana kwa hichi ambacho wameweza kukichagua na kuinvest kwenye upande wa basketball hakitoweza kuleta majuto kwa upande wao, kwa sababu kama unavyoona hapa Turkish Airlines ni moja kati ya brand kubwa na kampuni kubwa kwa usafiri wa anga nchini Uturuki. Yote tunaweza kusema congratulations kwao kwa sababu hii ni hatua kubwa na tunapata at least na sisi Tanzania watu ambao wanaweza ku represent kwenye upande wa basketball kutoka hapa nchini Tanzania, na hata siku moja inaweza ikafika huko kwenye mechi za NBA nchini Marekani na tukaweza kupambana na timu mbalimbali za wanawake kwenye upande wa basketball. Yes, congratulations Navykenzo kwa sababu hii ni hatua nzuri na inaonyesha uthubutu wao walivyoweza kuamua kuinvest kwenye upande wa basketball, na hii hata inaweza ikainspire watu wengine kuona not only ukaishia kwenye upande wa muziki, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo unaweza ukalitia jicho lako hapo na ukaweka pesa yako ukainvest na mambo yako yakaweza kwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Kathed, thank you so much for your time. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next one.